The plan. These are quad beds, two double deckers. It will host two double deckers. Yes. Yeah. So that is it. Thank you.
Basi Mheshimiwa Rais sasa ataenda kuwekelea kwa jiwe, laying of the foundation stone. Naona kweli imefurahia kumpokea Rais wa Jamhuri ya Kenya. Watu wa Bumbe mpo? Mpo? Ah, sawa sawa kabisa.
Ruto utatuongoza, Ruto utatuongoza muhula ujao. Ruto utatuongoza, Ruto utatuongoza, Ruto utatuongoza muhula ujao. Tuta utatuongoza, Ruto utatuongoza muhula ujao. Ruto baba utatuongoza, Ruto utatuongoza muhula ujao. Tuta utatuongoza, Ruto utatuongoza muhula ujao. Ruto baba utatuongoza, Ruto utatuongoza muhula ujao. Tuta utatuongoza, Ruto utatuongoza muhula ujao. Ruto baba utatuongoza, Ruto.
Haya, makofi kwake, tayari amewekelea jiwe la msingi, na ni kumaanisha sasa TTI ijengwe. Hapa ni wakati wa kazi na maendeleo, kazi na maendeleo.
Tunashukuru, tunashukuru kwa kazi.
Haya basi, sasa watu wa Bumbe mko tayari? Mnataka kumsikia rais? Mmejitayarisha kweli? Hapa mnasemaje Bumbe? Ati mnasemaje Bumbe? Tunaomba, hebu tuombe.
Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo tunakuabudu na kutukuza kwa sababu unastahili kuinuliwa na kubarikiwa. Tukushukuru kwa sababu ya siku njema ambayo imetuandalia ili tuwe katika shule hii ya Bumbe National Polytechnic. Tukushukuru sana kwa sababu ya mtukufu Rais Daktari William Samoei Ruto ambaye ametutembelea katika eneo hili. Mwenyezi Mungu, tazama tumesimama mahali ambapo tunataka kuanzisha mradi wa kujenga bweni ya wanafunzi katika Polytechnic yetu hii ya Bumbe. Mwenyezi Mungu, tunaomba kwamba mtukufu Rais atakapovunja ardhi kwa ajili ya ujenzi wa bweni, Mwenyezi Mungu naomba kwamba umpe uwezo wa kufanya hiyo. Tunasema asante kwa sababu ya baraka nyingi ambazo umeshatunukia sisi. Asante kwa hela zile ambazo zipo kwa ajili ya ujenzi wa bweni hilo. Mwenyezi Mungu tunasema asante kwa sababu umesikia maombi haya na baraka zako zitazidi kumiminika katika eneo hili. Katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen.
Haya basi, watu wa Bumbe mnasemaje? Sijawasikia, mnasemaje? Ati Bumbe mmeamua aje?
Aya. Aya. Nafikiri wale wananchi wako huko kwa shopping center wangekuja hapa tumalizie hii mkutano ama namna gani? Basi wananchi wa Bumbe hamjambo, Funyula hamjambo, Murembe, muri mwoyo, muri baramu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione asifiwe. Bas, mimi najua nimewaamkia asubuhi, lakini nimefika hapa asubuhi na mapema kwa sababu na nimefika hapa kwa sababu wananchi wa sehemu hii waliniuliza mambo mawili kuhusu hii college. Kwanza mliniambia mnataka college yenu iwe National Polytechnic. Nimeidhinisha ya Bumbe iwe National Polytechnic. Baraza la mawaziri limepitisha of Polytechnic yenu, si ndio? Ndio. Sasa uliza milioni 54 hii hostel, sawa sawa. Na nimekubaliana na contractor ya kwamba number 1, vijana watakaofanya kazi hapa ni vijana wa hapa Funyula na Bumbe. Number 2, tumekubaliana ya kwamba kazi hii ichukue miezi 10 ili hii hostel iwe tayari. Mimi nataka nirudi next year, si ndio? Nataka nirudi next year nikuje nifungue ikiwa imekuwa tayari. Tunaelewana jameni? Bumbe hoye! Na sio hostel hii peke yake tunajenga. Hostels tunajenga katika TVET zetu zote Busia. Hii hostel itachukua wanafunzi 340. Lakini hii Busia nzima tunajenga hostels ya watoto 6,000 katika college yetu ya Alupe University, Technical Training Colleges zile zingine zote, KMTC zingine zote, tuhakikishe ya kwamba vijana wa Kenya wakisoma wanasoma mahali penye heshima. Tumekubaliana watu wa Busia? Na mbali na ujenzi huu wa college, nyinyi mnajua tuko na hazina maalum ya housing fund. Tunaelewana? Kupitia kwa hiyo housing fund ndio tunajenga hii college yenu hapa hostels. Vile vile hii Busia County tunajenga soko ingine 14 hapa Busia. Nyinyi mnanielewa? Hapa Muluanda tunajenga soko ya shilingi milioni karibu 100 in Muluanda here. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Tunajenga soko kubwa sana Busia Town, na tunajenga soko zingine 14. Tumetoa pesa ya serikali 1.8 billion ya kubadilisha hii Busia, tujenge soko ya kutosha, ndio wakulima wakitoa mazao yao mashambani wawe na mahali pazuri pa kuuzia. Kina mama wetu wasiuze barabarani, kina mama wetu wasiuze mahali kuna mvua na jua na mambo mengine. Tuhakikishe ya kwamba pale kwenye soko iko storage ya kutosha, pale kwenye soko iko cold room, pale kwenye soko iko mahali ya kuuzia mazao yetu. Tunaelewana? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na soko, tusiendelee? Hata leo tena, mbali na soko yenu ya Muluanda hapa, Mbali na ile soko ingine, tuko na soko tatu hapa Funyula. Huyu mjumbe wenu anajua. Tuko na soko mara ngapi? Tatu ya Busia, ya Funyula. Na tuko na soko 14 katika Busia County. Mnanielewa jameni? Vile vile tumekubaliana ya kwamba hii Busia ilichelewa siku mingi nyuma. Nyinyi mnanielewa? Si mnajua hii Busia ilichelewa? Ndio mimi nimesema ya kwamba hatutaki tena mambo ya ubaguzi ama mambo ya kuacha sehemu zingine za Kenya nyuma. Na ndio sababu hiyo mliona mimi na Prime Minister Raila Amolo Odinga, mzee wetu, si ndio? Tulikubaliana, na mimi namshukuru sana mzee Raila Amolo Odinga, baba wetu. Yeye alikubaliana na mimi ya kwamba ili tumalize siasa ya ukabila na chuki na migawanyiko na mambo ya ubaguzi, tuunde serikali ya Wakenya wote inayoitwa broad based government. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Funyula, munasema tuendelee na ubaguzi ama tuungane? Tunaelewana? Kuna wale wanataka kutuendeleza na siasa ya upuzi, siasa ya migawanyiko, siasa ya ukabila, siasa ya ubaguzi. Mimi na Raila Odinga tulikubaliana ya kwamba Kenya hii, ili tupige hatua ya kwenda mbele, lazima tuunde serikali ambayo inajumuisha Wakenya wote, ambayo inaleta Wakenya wote pamoja. Ndio sababu hiyo leo mimi, Otuoma, Musalia, Weta, Oparanya, sisi wote akiwemo mbunge wenu huyu, tumesimama pamoja kwa serikali ya broad base, ndio Busia hii isibaki nyuma tena. Busia hoye! Busia hoye! Busia hoye! Mnanielewa? Vile vile ndio sababu hiyo katika mpango yetu ya ujenzi wa barabara, mimi nataka mnisikize vizuri watu wa Busia. Nataka mnisikize vizuri. Hii Busia imezungumzwa mambo mingi miaka nyingi, lakini sasa mambo imefika mahali ambapo lazima tutimize. Juzi nimeketi chini na gavana wenu na wabunge wenu, tukakubaliana priority roads ya hapa Busia. Sawa sawa? Tukakubaliana priority roads ya hapa Busia. Barabara tukasema tunakubaliana ya kutoka Matayos, si ndio? Ya kuteremuka mpaka ifike Sioport iende mpaka Sisenyi. Nyinyi mnanielewa? Na hiyo barabara tayari, kama nyinyi mnafuata maneno, tayari imetangazwa kwa gazeti, na mimi nitakuja hapa Januari kuianzisha rasmi wakati contractor amepatikana. Mluanda hoye! Jambo la pili, tumekubaliana tena barabara ambayo itaunganisha constituencies 4. Barabara ya kutoka Butula kwenda Nambale, iende ya Mukura, iende ya Makoro. Hiyo barabara vile vile is under procurement. Nitarudi hapa, nikirudi hapa Januari, mimi nakuja kuanzisha hizo barabara mbili ya muhimu hapa Busia. Na vile vile tunaelewana pia kule Teso tumekubaliana barabara ya kutoka Chemasiri mpaka iungane na barabara ile tulitengeneza zamani ambayo inaenda mpaka kule Angurai. Hiyo barabara tumekubaliana, mimi nikirudi hapa, we have already committed commitment ya karibu 6 billion shillings ya barabara ya hapa Busia. Busia hoye! Busia hoye! Na mimi leo naenda kufanya inspection. Nyinyi mnajua tunajenga affordable houses hapa Funyula. Mumeona majengo ya ghorofa hii Funyula? Mumeona hamjaona bwana? Mumeona? Nyinyi mnafikiri hiyo barabara, hiyo manyumba ni ya nani? Hiyo manyumba ni yenu, mjipange. Allah. Allah. Nyinyi mnanielewa? Hiyo manyumba iko hapa Funyula ni yenu bwana. Sikizeni vizuri.
Hiyo manyumba tumejenga nyumba 880 hapa Funyula. Tunajenga nyumba 3,000 Matayos. Tunajenga nyumba 2,000 kule Malaba. Hii Busia hii yenu, mpango yetu ni kujenga nyumba 10,000 ya wananchi. Tumeweka pesa bilioni 14 ya watu wa hapa Busia. Tuhakikishe ya kwamba wakati tunabadilisha Kenya, tunabadilisha Busia. Ama mnasemaje? Mnanielewa? Sasa nyinyi watu wa Funyula, wacha mimi niwaulizeko, si ndio? Nyinyi mlikuwa mnaamini ya kwamba nyumba ya ghorofa 10 inaweza kujengwa Funyula hii? Tumejenga hatujajenga? Inaendelea haiendelei? Mumeiona hamujaiona? Mumeona? Hiyo ndio vile tutabadilisha hii Funyula na tubadilishe Busia. Nyinyi mnanielewa? Jambo la tatu, mimi najua vijana wa hapa ni vijana ambao wanapenda sana kandanda. Ni kweli ama si kweli? Na tuko na stadium hapa Busia ambaye iko namna hii namna hii, si ndio? Nimeketi chini na huyu muungwana anaitwa Paulo, huyu Otuoma huyu. Mimi nikamwambia na viongozi wenu hawa wa bunge, nikamwambia mimi najenga stadium kubwa in Eastern Central Africa, Nairobi, inaitwa Talanta Stadium, si ndio? Lakini hiyo haitakuwa ya muhimu kama hatutajenga stadium Busia. Nyinyi mnanielewa? Sasa nimewatafutia pesa shilingi milioni 900 ya kujenga stadium Busia Town. Waacheni mchezo bwana. Nyinyi mnanielewa? Si hawa jamaa wengine wamekuwa wakiongea ongea. Sasa mtaona stadium ya kimataifa hapo Busia Town. Sawa? Na nimeambia wizara waanze kuchora. Mimi nikikuja hapa kufungua barabara Januari, mimi nakuja kuanzisha stadium. Na hiyo stadium itakamilika before 2027. Alafu tukuje tufanyie sherehe hapo. Ama mnasemaje? Ama mnasemaje Busia? Si ndio? Si ndio? Hiyo masherehe kubwa kubwa tunafanyia Nairobi. Si muliona juzi nilipeleka hiyo sherehe Kitui? Kwani tukileta hapa Busia iko makosa? Ama namna gani Busia? Tumeelewana? Mnasema nijenge stadium nisijenge stadium? Tujenge stadium Busia? Hebu nifanye public participation. Wangapi wanasema tujenge stadium? Mumesema tujenge, sio? Ama mnasemaje watu wa Busia? Eh? Ati Busia mnasemaje? Ati Busia mnasemaje? Ati Busia mnasemaje? Ya mwisho. Wacha nimwambie maneno machache ya mwisho. Hapa Busia pia ilichelewa ikawachwa nyuma kwa miaka nyingi kwa mambo ya kuunganisha kwa stima. Bado tuko na sehemu nyingi hii Busia ambayo haijafikiwa na stima. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Sababu hiyo ndio nimesema tumetoa pesa ya serikali 1.3 billion shillings ya kuunganisha wananchi kwa stima, wananchi ama manyumba 15,000 mpya tunaunganisha kwa huduma ya stima, ndio tuhakikishe ya kwamba tunaondoa giza Busia hii, tuweke mwangaza. Ama aje Busia? Mnasema tuendelee na hiyo kazi? Kuna mtu mwingine amefunga gate hapo. Wewe unafunga gate, unafungia wananchi gate, kichwa yako ni mzuri. Wewe fungua gate hapo. Bure kabisa. Kuna mtu mjinga pale amefunga gate. Mwambie huyo mtu afungue gate hapo, wananchi waingie ndani. Ama namna gani? Si ndio? Basi Busia hoye! Busia hoye! Mimi nauliza nyinyi Busia, sisi tumekubaliana, si mnaona tunasimama jukwaa moja? Tumekubaliana hatutaki siasa ya chuki, hatutaki siasa ya ukabila, hatutaki siasa ya kugawanya watu, hatutaki siasa ya kisirani. Tunataka tuungane vile Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alitueleza, tuungane, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja, ndio tubadilishe taifa letu.
Tuondoe ubaguzi na tupange ajira hawa vijana. Vijana muko? Mimi nataka kusikia vijana wa hapa Funyula. Vijana muko? Vijana muko? Sasa nyinyi vijana, nataka mnisikize kwa makini. Vijana mnanisikia? Unajua tatizo kubwa ya Kenya ni vijana wengi lakini hawana ajira. Ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu tumeweka mpango maalum. Mara ya kwanza, for the first time, we have a comprehensive plan on how young people in Kenya can access employment, can be trained, can have access to opportunities for them to grow their businesses, for them to be employed, and for them to make meaning of their lives. Na ndio sababu hiyo nataka niwaambie vijana tuko na maneno manne ya muhimu, na nataka mnisikize kwa makini. Haya, hii program ambayo tuko naye chini ya affordable houses, ujenzi wa hostel kama hii, ujenzi wa ile soko 14 tunajenga hapa, ujenzi wa ile manyumba yote tunajenga 10,000 hapa Busia, ni nafasi ya nyinyi vijana kujipanga na ajira. Kama wewe ni mason, kama wewe ni carpenter, kama wewe ni electrician, kama wewe ni plumber, kama wewe ni carpenter, kila mmoja wetu ajipange. Hata kama wewe ni mtu ya mkono, uende ujipange hapo, uwe na ajira, ujisimamie. Hiyo ni number one. Number two, sikizeni, tuko na program ya digital jobs. Tunajenga ICT hubs, tunajenga Jitume hubs. Hata vijana wa Jitume ndio hawa wako hapa, hawa vijana wa Jitume. Tumesema ya kwamba tunataka kuwapanga vijana na ajira ya mitandao, inaitwa digital jobs. Tumekubaliana na kampuni nyingi Marekani, Ulaya, Ujerumani, Ufaransa, ya kwamba tuko na vijana wa bidii Kenya ambao wanaweza kufanya kazi katika mitandao ama digital jobs. As we talk to you, vijana kama hawa wajitume, tuko na wao 180,000 wanafanya kazi saa hizi wakilipwa wakitumia digital jobs ama mitandao yetu. Mimi nataka nikuulize wewe kijana ya Busia, tafadhali ujue maisha ni kujituma bwana. Ala, ama maisha ni nini? Maisha ni nini? Sasa wewe, si mimi ni rais wa Kenya? Si mimi nimefika hapa asubuhi? Si mimi najituma? Kama mimi najituma na wewe hutaki kujituma? Si kila mtu anajituma ama namna gani? Kama mimi singekuwa mtu ya kujituma, singekuwa nimelala State House. Ah, wacheni mchezo bwana. Kila mtu ajitume ama namna gani? Kila mtu afanye nini? Kila mtu afanye nini? Sikizeni, tuko na nafasi ya tatu, na mimi nataka vijana mnisikize. Tuko na nafasi ya tatu. Tumesign bilateral labor agreement na nchi nyingi, na wako na nafasi ya vijana kufanya kazi huko, waende UAE, waende Ujerumani, waende Ufaransa, waende Marekani, na tumepanga ya kwamba kama kuna kijana hapa ako na uwezo na mbunge wenu atawapanga, tunawanunulia tikiti, unaenda ng'ambo, unafanya kazi, unalipwa dola, unatuma hiyo pesa nyumbani. Vijana wa hapa mko tayari kwenda kufanya kazi nje? Si sisi tulikubaliana kazi ni kazi. Kazi ikipatikana hapa Funyula si utafanya? Ikipatikana Busia si utafanya? Ikipatikana Nairobi si utafanya? Ikipatikana Riyadh si utafanya? Ujerumani utaenda? Marekani utaenda? Si kazi ni kazi ama namna gani wewe? Tumekubaliana? Sasa wewe kijana, nimekueleza. Mjipange. Sijui kama tunaelewana. Jambo la nne, mimi nataka niwaambie, mnajua nilikuja hapa Nasewa. Pale Nasewa tunajenga ile special economic zone kwa sababu tunataka bidhaa za kutoka Kenya ziuzwe duniani kote. Tumetengeneza soko na watu wa China, tumetengeneza soko na watu wa Marekani, tumetengeneza soko na watu wa European Union, tumetengeneza soko na watu wa bara letu la Afrika under Africa Continental Market, ile ambayo tunaita ACFTA. Tunaelewana? Hiyo soko ni yetu sisi kuuza mazao yetu hapa Kenya. Sababu hiyo ndio tumetengeneza hii Nasewa. Pale tumeweka pesa ya serikali ya kutengeneza special economic zone. Tutahitaji vijana kati ya 2,000 na 3,000 waende wafanye kazi pale. Vijana wa Nambale, muko tayari? Vijana wa hapa Funyula, muko tayari? Nataka kusikia sauti ya vijana hapa Nambale na hapa Funyula. Muko tayari wangwana? Yes. Na nimewaambia na nitarudia, maisha ni kujituma. Usingojee nyumbani. Sawa sawa? Lazima uamke na miguu na utembee na uharas kila mtu mpaka upate kazi. Tunaelewana? Tembelea mbunge wako, tembelea MCA, tafuta governor, tafuta nani, ndio tupangane na wewe. Busia hoye! Ndio sababu hiyo mimi nimekujia hapa, na mimi nataka niwaulize, zamani hii Busia iliwachwa nyuma, lakini mimi nataka niwaambie kwa vyovyote, juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, Busia haitabaki nyuma tena. Na nimeambia hapa viongozi tutatembea pamoja. Ama mnasemaje Busia? Ama mnasemaje? Ama mnataka wale watu wa ukabila wakuje watuzungushe hapa? Unajua kuna watu wapumbavu wanasema ati serikali inaendeshwa na shares. Ati kuna wenye wako na shares, kuna wenye hawana shares. Ati kuna watu wako na share mingi na wengine share kidogo. Mimi nataka niwaambie watu wa Busia, hiyo ubaguzi, hiyo siasa ya ukabila, hiyo siasa ya chuki ndio tumekataa, ndio tukatengeneza serikali ya broad based ambayo itajumuisha Wakenya wote bila ya kusema umetoka wapi, wewe ni wa kabila gani, wewe ni wa kaunti gani. Sisi wote kwa mapenzi ya Mungu ni ndugu moja, watu wa taifa moja, na Mungu anajua ni kwa sababu gani sisi wote ni Wakenya. Kwa hivyo kazi yetu kama viongozi, kazi yangu kama rais, kiongozi wa taifa letu la Kenya, ni kuunganisha Wakenya wote na kufanya maendeleo sehemu zote, ndio tuhakikisha kwamba hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma. Watu wa Busia hoye! Sasa mimi nauliza nyinyi Busia, mnasema tutembee pamoja kwa hii broad base, tupange mambo ya barabara, tumalize hii hostels, tuunganishe stima, tujenge soko, tujenge stadium. Wangapi wanasema tufanye hiyo kazi? Basi harambee! Harambee! Hey! Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Wacha sasa nimuulize ndugu yangu Paulo Tuoma. Wewe Paulo, kuja zungumza na hii watu yako hapa.
Hamjamboni? Asanteni sana. Tumefurahi kuona rais. Mheshimiwa Rais, mimi nataka kukuhakikishia, ukiangalia mzuri, unajua ni zaidi ya miaka 20 ulikuwa pale tukifanya harambee pale na Nderema. Iko hapo hiyo William Samoei Dome. Na wakati hiyo wewe ulikuwa mbunge. Haukukuwa kitu ingine. Ulikuwa tu mbunge. So urafiki wako na hii watu ya Funyula na Busia ilianza kitambo. Na ndio leo vile ulichukua. Ngoja niwaambie kitu. Wakati William Samoei Ruto alichukua urais na mimi nikapata ugavana hapa, sisi tulikuwa chama yetu ya chungwa. Lakini rais huyu alinipigia simu akaniambia, Otuoma, sasa wewe ni gavana, mimi ni rais, tusaidiane, tusaidie watu wa Busia. Mnanielewa hiyo maneno? Hakujali ati nini, alisema tu mimi ni rais na wewe ni governor, tusaidie watu wa Busia. And Your Excellency, tena bahati mzuri ya Mwenyezi Mungu, tena nikaona ile kiongozi wetu Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto tena wameshikana pamoja. Agwambo akatuambia sisi tumeingia hiyo broad based. Huyu Ruto ni mtoto wetu, tumekuwa na yeye. Na sisi tunaona maono yake, lazima tuimarishe maisha ya Wakenya. So ndugu zanguni, mimi nataka kusema hiyo maneno yote rais amezungumza kwa sababu ya muda. Hatutakuwa na rafiki mwingine. Mnanielewa? Hatutakuwa na rafiki mwingine kama Rais William Samoei Ruto. Kwa sababu yeye, mnanielewa? Yeye amejaribu kuleta hiyo maendeleo yote ambayo amewaambia. So tumesema hapa, Mheshimiwa Rais, hii ring road tu ndio hii vijana saa ingine wanauliza hii ring road. Na najua tayari iko kwa kandarasi.
Unajua walikuwa wanasema sijui ulisahau kidogo, lakini iko kwa kandarasi. Hii ring road ile inatoka huko Matayos inakuja mpaka pande hii. Si hiyo maneno ndio mlikuwa mmeniambia? Si, ama iko maneno ingine? Ya, eh? Wanasema haya. Haya, hiyo tumesikia. Kuna hiyo maneno ya Excellency. Ndugu zangu, unajua pia walikuwa wanasema uchumi saa ingine inafinya hao kidogo. Sasa saa ingine pia tunawaangalia ile mkono hii ya capitation kidogo hii ya kusaidia hao. Si ni hiyo mlikuwa mmeniambia? Hiyo tu, na tukasema county government pali tutaweza, mjumbe, serikali kuu tutasaidiana. Kwa sababu vile rais amesema hatutaki Mkenya yeyote awachwe nyuma. Hata uwe mtoto aina gani, na jana wengine tulizungumza na nyinyi. Nobody should be left behind. Na hiyo ndio maana rais amezungumzia hiyo maneno yote amesema. Sitaki kurudia sana kwa sababu ya muda. Lakini mimi nataka kusema tu rais, baada ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga Mungu kumuita, mimi nataka kuhakikishia, mimi kama Otuoma hapa gavana ambaye nimechaguliwa na ODM, sisi tutakuwa kwa hiyo mipango ulikuwa nayo na Raila Amolo Odinga ya kusema tunataka Kenya iwe moja, tusaidiane na Mheshimiwa Ruto, ni mtoto pia anajulikana kwa sababu wewe ulikuwa ODM member number 1. Sasa hata iko shida, si hata tunaweza sema akuje tu kwa ODM, tuendelee hapo mbele, aunganishe hiyo yote pamoja na ODM, sisi tuingie tu hiyo safari moja, sio? Iko sawa? Si UDA ikishikana na ODM Kenya iko sawa? Iko mtu anaweza kushinda hiyo? So hapa Busia mmeamua ni ngapi? Busia tumeamua ni ngapi? Asante sana Mheshimiwa Rais. Mambo mengine tutaongea mbele.
Haya, wewe Bwana Oundo sema tu jambo moja. Mbunge wenu Bwana Oundo aseme jambo.
Asante sana Rais. Kwa niaba ya watu wa Samia, tunakushukuru sana kwa kukubali kuja hapa Samia. Tunakushukuru sana kwa yale yote ambao umetupangia kutuletea. Tumeshangilia mgeni. Yule anashangilia mgeni, fanya mkono juu. Rais, hapa Samia kuna mambo machache, mambo ya barabara umetumalizia. Limebaki tu jambo moja la muhimu sana, na ningetaka Rais usikize. Nataka usikize tujue. Jambo la muhimu sana, mambo mawili Rais. Jambo la kwanza ni mambo ya Mlwanda Border Crossing Point. Mlwanda Border Crossing Point. Mzee Kibaki alikuja akasema ikuwepo since 2009. Nimetembea ofisi zako zote, hatujapata suluhisho ya Mlwanda Border Point. Wasamia wameniambia ni kuombe kupitia kwa ofisi yako, kupitia rafiki wako na Rais Museveni, tuhakikishe hiyo border point imekuwa actualized ndio tuelekee mbele. Jambo la pili pia ni kukushukuru kwa kazi nzuri ambayo umetufanyia. Hapa watu wa Bumbe Beach hapa wameniomba kwa heshima yako, wanataka speedboat for rescue purposes na search na kila kitu kama hiyo, kwa sababu wavuvi wanaangamia hapa lake na hatuna pahali wa kuwasaidia, hakuna pahali wa kuwafikia haraka. Wameomba mambo ya speedboat utusaidie. Nikimalizia Rais, hawa vijana wako hapa kwa sababu ya masomo, wana changamoto sana. Jambo la kwanza, hawa watoto wa TVET mambo ya HELB haifiki wakati ambao unafaa. Ndio maana unasikia hii yote wanaongea mambo ya HELB. Wengi wanategemea kama ofisi yetu ya NGCDF. Rais umelipia hawa vijana karibu 400 of them, almost the entire amount plus exam fee, lakini wanataka additional capitation iwasaidie kusoma mbele, si ndio? Ndio kweli. Na pia tushikane national government na county government, tuimarishe vyuo vyetu vya TTI na vocational training center. Kwa wakati huu kuko na shida na county governments kwa sababu inadequate funding. So we are just requesting the national government to coordinate with the county governments so that we improve the level of training at this level. Kwa heshima hiyo, asante sana, Nyasaye akulinde.
Thank you Mheshimiwa. Nimesikia mambo ya hawa wangwana ya health, si ndio? Last month tulitoa milioni 300. Mimi nimejua haikutosha.
Sasa wanapanga saa hizi tena, na PS wangu Inyangala yuko hapa, atashirikiana na PS mwingine anaitwa Dr. Moria, alafu tutapanga mambo yenu ya help pamoja na capitation. Tumeelewana? Hapa niko na ndugu yetu sasa, wacha nimuite my friend Speaker Mheshimiwa Moses Masika Wetangula.
Ndugu zangu wa Bumbe, Mlembe, Mlembe handi Mulimoyo, tuna furaha kubwa sana sana kuwa hapa Bumbe tukitembea na rais kwa mambo ya maendeleo. Tumezunguka jana kule Kakamega, leo tuko hapa Busia, kesho tuko huko Vihiga. Na hii yote ni mambo ya maendeleo ya watu wa Kenya. Hapa Busia, vile Mheshimiwa Unda amesema, Mheshimiwa Rais, hii bahari ndiyo gold mine yetu. Hii bahari ndiyo mali yetu. Mara mingi jirani na askari wake huwa wanakuja kuchokoza wavuvi wetu. Tunataka tuimarishe coast guards ili waweze kuprotect wavuvi wakienda kwa bahari kuleta chakula, samaki. Hapa Busia tunataka kuwarai vijana, na ninaona mko na furaha sana, mmechangamuka, mko chonjo. Tunawaomba kila mmoja wenu uchukue kipande, uchukue kadi ya kura, uwajibike wakati ya kura ikifika. Na kura ikifika tunasema Rais Ruto, Rais Ruto. Jambo la tatu, nyinyi wananchi wa region hii, hatuna chochote cha kufaidika kutoka siasa ya ubaguzi, siasa ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya matusi. Tunataka kuungana hawa viongozi wetu wote walioko hapa, Otuoma, Mudavadi, Oparanya, Wanjala, wako na sisi wote. Nimemhesabu tayari. Otenyo ni mbunge wangu mashuhuri sana katika bunge. Tunataka tutembee pamoja, tuzungumuze lugha moja ya kisiasa ya kuunganisha watu, ili tukienda huko nje kukutana na wenzetu kutoka region zingine tuwe united as one. Jambo la mwisho, vijana, mmeambiwa na rais, kasi ni kujituma, kasi ni kujipanga. Tumekuwa kule na Sewa juzi, ile mambo inajengwa huko is the only second one to EPZ in Athi River. It's here in Busia for the whole of our region. Sasa vijana, mkiwa hapa, tunarai walimu wenu to tailor your courses for the job market, to tailor your courses for you to be self-sufficient in employment, ili mkifika huko nje kila mtu anajipanga, kila mtu anajitetea. Otherwise, tunawashukuru sana kwa kuja mapema, na sisi kama viongozi wenu tutakuwa mstari wa mbele kuhakikisha all people friendly issues are discussed and addressed in good time. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Tuseme Rais Ruto, Rais Ruto. And we are saying that because we know that he means well for Kenya, he means well for our region. We were neglected, now we are being resurrected. And the development will come our way anyway. Thank you so much.
Thank you very much. Wacha nimuite ndugu yangu Mheshimiwa Oparanya, tafadhali atusalimie waziri wetu wa mambo ya cooperatives.
Wananchi hamjambo, watu wa Busia hamjambo. Shimwamanya makhuwa kanje nende abandu ba Busia, mnajua kabisa kweli kweli. Sasa mimi kwanza na kumshukuru Rais kuja kutembelea hapa Western. Vile mmeambiwa amekuwa kule Kakamega, yale ambayo anafanya hapa pia amefanya kule Kakamega. Na vile mnajua, we belong to the same community. Sisi ni watu wa mtu mmoja.
Lakini hizi boundaries are for administration. Ile inakula mtu wa Vihiga, inakula wewe, inakula ule wa Kakamega, inakula ule wa Bungoma. Kwa hivyo sasa hivi vile mmeambiwa, Papa wetu Raila Amolo Odinga alituacha tukiwa na William Samoei Ruto, si ndio? Mnasikia? Kwa sababu tumewachwa hapo, tumeamua sisi watu ambao tumekuwa katika chama cha ODM, na mimi nilitafuta hapa kura za ODM, mliniona? Tulitafuta hapa kura za ODM. Najua nyinyi na watu wa ODM, sisi sasa tuko pamoja na Mheshimiwa William Samoei Ruto, si ndio? Na tushikilie hapo ha. Mwisho amesema projects nyingi ambazo zinahusisha vijana, na tuna project saa hii ambayo inaendelea, ile inaitwa Nyota. Nyota iko katika wizara yangu, na mna msichana wenu hapa Susan Mangeni ndio PS wa hiyo wizara, ndio mwenye hiyo project. Mnasikia? Hiyo project saa hii training inaendelea. Tunataka vijana msihusishe mambo ya biashara. Biashara ndio itasaidia wewe. Wale ambao wametolewa, mungojee, mtakuwa na nafasi nyingine, kwa sababu tutaendelea hiyo. Mwisho, nimekuwa hapa Busia nikiongea mambo ya kahawa, kwa sababu hapa Uganda, ukienda hapa Uganda wanapanda kahawa, mbona hapa Busia hatuna kahawa? Na saa hii wale watu ambao wamepanda kahawa ndio wana pesa mingi. Nataka watu wa Busia tutafanya irrigation, tuone ya kwamba kahawa inakuzwa hapa Busia, ndio nyinyi muweze kupata maendeleo kwenda mbele. Tuko pamoja? Nitashirikiana na Bwana Otuoma kama gavana wa area hii, tuone ya kwamba mambo ya kahawa iko hapa, si ndio? Na hayo mambo ingine. Lakini kitu ya muhimu, tushikane sisi wote mkoa huu wa Magharibi, tuone ya kwamba tuko pamoja. Si Raila ametuacha pale, tuendelee kuwa pale, mshikilie chama chetu cha OD. Mungu awabariki.
Haya, niko hapa na mama wetu Catherine Omanyo, jameni awasalimie huyu mrembo. Enda hapo.
Funyula oye! Mumeona rais? Mukiona rais mumeona mambo mazuri. Njia nikikuja hapa Bumbe imekuwa matope tupu. Mheshimiwa Rais, hii Bumbe Technical tunataka ikuwe advanced. Ikuwe technical college. Si ndio? Alafu nimesikia. Alafu huku kwetu wavuvi wanashikwa shikwa sana kule na askari wa Uganda, si ndio? We need to have our friendship with our neighboring countries yenye inafanya sote tufanye kuuza ama kufanya biashara kwa bila kufanya nini? Kushikwa shikwa, si ndio? Otherwise kingine, Mheshimiwa Rais, najua nimechelewa, sijui wengine wameshaongea mengine, lakini hapa Funyula lazima tulete maendeleo, ndio pia tuseme rais lazima arudi two term, si ndio? Maendeleo ni kufanya manjia zile zinaenda pa kwa Mluanda wapi, tarmac zote, si ndio? Otherwise wangapi wanasema two term hapa? Naomba sana tukue watulivu, kwa sababu rais hawezi kuwa amekuja hapa bila kutubebea kibeti. Lazima awe ametubebea kitu hapa, watu wa Funyula pia wafaidike. Mbarikiwe sana.
Haya, wacha nimuite ndugu yangu Mheshimiwa Wanjala, mbunge wetu jirani hapa wa Budalangi.
Aya, tusalimiane salamu za Ruto, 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 za Ruto. Mlembe, mlembe handi mlimuoyo. Your Excellency, mimi pia nachukua nafasi hii kukaribisha hapa kwa sababu Budalangi hapa ni nusu kilomita na utakuwa umeingia Budalangi. Hapa ni kilo moja umeingia Uganda, tuko kwa boda. Nataka kukushukuru kututembelea siku ya leo. Na Your Excellency, nataka kuhakikishia ya kwamba sisi huku sisi ni Wakristo, na Wakristo kila mara tunajua mpende jirani wako vile unajipenda mwenyewe, upende jirani yako vile unajipe. Sasa sisi tulikuwa tunapenda jirani yetu alikuwa Raila. Sasa Mwenyezi Mungu amechukua Raila, viongozi wetu Musalia, Oparanya, Otuoma, kila mtu ametuambia tupende. Sasa jirani wetu ambaye amebaki anaitwa William Samoei. William Samoei, nione tu tambas, nione tu, nione tu, nione tu, nione tu. Asanteni.
Wacha nimuite ndugu yangu Mheshimiwa Madividi, Mheshimiwa Musalia Mudavadi.
Aya, Busia hoye! Funyula hoye! Bumbo hoye! Muko gangari? Asante sana Mheshimiwa Rais na ndugu zangu na dada zangu ambao wako hapa. Mimi nataka ni hotuba yangu iwe ya maswali. Sawa sawa? Mtanijibu kabisa. Sasa kama ni ya pesa. Haya, nataka niwaulize hapa Bumbo. Bumbe, eh? Nataka niwaulize meli mnaita namna gani kwa lugha ya nyumbani? Eh? Sa Iriaro? Hapana. Meli ni meli, si ndio? Ile ndogo ile mnafanya racing, boat racing hapa, hiyo ndio riaro. Si namna hiyo? Ile ndogo. Na kwa Kiteso ile meli kubwa inaitwa nini? Atakakere ama atururut. Na ile ndogo mnaita namna gani? Akachagaliat. Si namna hiyo? Sasa mimi nataka niwaambie serikali ya broad based ndio ile meli kubwa, na captain wa hiyo meli kubwa ni Mheshimiwa William Samoei Ruto. Sasa tukiingia kwa hii bahari, kwa hii ziwa ya Lake Victoria, na mawimbi yametanda na kuna upepo mzito, na uko kwa meli ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, nataka niwaulize, utashuka kwa meli kubwa uende kwa ile ndogo? Na ukumbuke kuna mamba, kuna viboko na kuna samaki mbuta hapo. Utakaa kwa meli kubwa ama utashuka uende kwa hiyo ndogo? Utakaa wapi? Utakaa wapi? Kwa ile kubwa? Basi ujumbe wangu ndio huo. Wakati Mheshimiwa William Samoei Ruto walipoungana na Raila na sisi wote, ameunda meli kubwa. Kwa hivyo sisi tusidanganywe, tutoke kwa meli kubwa tuende kwa ile meli ndogo ama ile mtongwe. Tunaelewana? Haya, jambo la pili kwa watu wa hapa, Mheshimiwa William Samoei Ruto, tuseme ukweli, tuseme ukweli, eh? Mlimkatia kura kidogo, lakini yeye amesema hiyo hataki kujua, anataka kila mtu tuingie, atoe maendeleo kwa kila pembe la taifa letu. Kweli ama uongo? Si ni kweli? Kwa hivyo sisi tunasema tushikane na Otuoma na watu wa Busia na kila mtu, vile walishikana na Raila, maendeleo iwe zaidi katika sehemu hii.
Na Mheshimiwa Rais, kupitia kwako kuna msanii huyu kijana ameniambia ameunda wimbo yako huyu, anaomba kuimbie wimbo yake kidogo.
Haya, watu wa Bumbe hamjambo? Wangapi wamefurahi kuona rais? Wangapi? Nano basangare basangare. Rais, mimi nimekuwa kampeni wako mkubwa kutoka kitambo, lakini leo nimepata nafasi nikuongeleshe. Tuko hapa wasanii karibu 10, tulikuimbia wimbo, lakini kwa sababu ya muda wametuambia hatuta manage saa hii. Lakini kwa heshima rais, tuko na cultural festival ambayo huwa tunafanya kila mwaka na tunafanya next month. Tunaomba tu ile kidogo utatusupport, kwa sababu last time tulifanya Talanta na Hasla hatukupata support yote kutoka kwako. Tunakuomba rais. Haya.
Haya, mimi nitapangana na wewe, usijali.
Wimbo.
Wewe Otuoma, hawa wasanii wangu hawa nitawapanga, si ndio?
Haya, sawa sawa.
Hapa nasikia jina yake apewe, mshampatia? Mtampatia?
Mumekaribisha president. Nataka nione kwa ishara two term, two term. Asanteni sana. Kwa hivyo president, tunashukuru kukuja kwako, tunasema asanti na tunashukuru kwa sababu leo hii umeidhinisha Bumbe is a national polytechnic. Tunasema asanti sana. La pili, Mheshimiwa Rais, tuko na bahari hapa, tuko na wavuvi wetu hapa wanahangaishwa sana kwa sababu ya uhusiano wako na rais wa Uganda. Tafadhali watu wetu wapate nafuu. La mwisho, watu wetu pia wanapata ajali sana katika bahari hii. Kuna viboko zinawapatia majeraha, wanauawa. Hatujawahi pata compensation. Tunaomba hao watu wakuwe compensated tafadhali. Tunashukuru sana na tunasema asante. Tuseme two term, two term.
Toka mama apewe. Huyu mama mshampatia? Haya, so wangwana wa Busia, mimi nataka niwatangazie jambo moja la mwisho. Sisi tumeamua ya kwamba katika shughuli ya kupangana na vijana, pia tunajua kuna vijana ambao wanafanya biashara ndogo ndogo, si namna hiyo? Na nyinyi vijana ambao mnafanya biashara ndogo ndogo pia tumewakumbuka kama serikali, na tumesema tunataka kama ni mama mboga anafanya biashara kidogo, kama ni kijana anafanya biashara kidogo, bora uwe na miaka kati ya 19 na 29. Sisi tumesema tunataka tuwapatie pesa shilingi 50,000 kila mmoja wenu, na tayari katika hiyo program ya Nyota, sawa sawa, Ijumaa ijayo tarehe 7, tarehe ngapi? Ijumaa ijayo tunakuja hapa Mumias, tutawaita pale. Tayari tunafanya training ya vijana wa hapa Busia, vijana zaidi ya 2,000. Tutawapatia milioni 120 hawa vijana wainue biashara ya watu wa hapa Busia, na tunafanya hivyo Kenya mzima. Kwa hivyo vijana mjipange, tunataka kupangana na nyinyi ndio tuinue vijana wa kaunti yetu ya Busia na vijana wa Kenya. Kwa hivyo vijana hoye! Funyula hoye! Busia hoye! Mimi niko hapa Busia leo mpaka usiku jioni. Tutapangana. Tupangane hapa saa hizi.